Ukiutazama huu usajili, msimu uliopita mafanikio makubwa yalikuwa fainali Sawa na ubingwa, lakini kubwa zaidi ilikuwa fainali ambayo ilikuwa haijawahi kufikiwa.
Na ubingwa bwana, usisahau. Naam.
Msimu huu kwa haya maongezo ya hawa wachezaji, unaiona wapi Young Africans?
Kwanza kabla sijajibu naiona wapi, nikueleze kwanza, na hii tunatoa elimu sababu sisi tayari tunafanya, tunawapa elimu wenzetu kwamba wenzetu wanakosa jicho la kujua mchezaji mzuri ni yupi kutokana na mazingira ya ligi yetu. Sisi wakati Engineer Hersi wakati huu ameingia mara ya kwanza kwenye uongozi wake, alikuwa na trying and errors nyingi, analeta mchezaji mwingine ana click, mwingine anakataa, maneno yakawa mengi, akajifunza akasema okay, mimi cha kufanya bora ninunue system maalum. Kwa hiyo Engineer Hersi ameingia gharama kununua system maalum ambayo sasa hivi akimtaka mchezaji yoyote katika ukanda wetu wa Afrika na dunia ana uwezo wa kujua namba yake akiwa kwenye simu. Sio unaenda YouTube, wenzetu wanaenda YouTube ndio tatizo. Mchezaji huwezi YouTube hakuna kitu kibaya cha mchezaji. Wanakata vitu vyao vizuri ndio wanaviweka, umeelewa? Lakini ukiwa na application ambayo ina namba, huyu mchezaji amewahi kufunga magoli mangapi ya vichwa, inakuonesha na hizo clips utapewa pale. Mchezaji amewahi kufunga magoli mangapi ya kisigino, unaoneshwa. Kwa hiyo ukiona mpaka analetwa Joseph Guede, maana tayari wataalamu, na tumeajiri juzi wataalamu wa kuweza kufanya analysis ya mpira wa miguu, ndio wametuletea hizo system. Ni gharama sana. Wenzetu hiyo kitu hawana. Hii nimeongea na nimetoa si, lakini najua hawaijui system ipo, hata hawezi kuijua, lakini nakueleza tunacho kifaa maalum cha kupima uwezo wa mchezaji na kumsajili kulingana na nini, na nafasi ambayo anakuja kucheza. Sasa umeuliza swali, tunaiona wapi Yanga? Cha kwanza kuhakikisha una maintain ubingwa uliokuwa nao, sababu ubingwa ndio unakupa tiketi ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Hili nadhani halina mjadala, kwa sababu sisi timu yetu hata kabla hatujasajili msimu huu tayari tulikuwa tuna kikosi cha kuweza kuwa mabingwa.
Na wao pia wamesajili, lakini msimu huu
Nitakueleza, tutakuja huku. Wao hawajasajili, wamekusanya wachezaji. Maana ya usajili ni kwamba ulete mchezaji sahihi kwenye nafasi sahihi. Unaleta mchezaji afu unamuondoa, ukiambia tu kupime namba, kwa nini kwa mfano wamemuondoa Baleke, wamemuondoa Moses Phiri, sio? Nitajie sababu zilizowafanya wamuondoe Pili. Hujampa yeye wanasema game time, unamhukumu vipi?
Pili majeraha ilikuwa anamsumbua mara nyingi, kwa hiyo wamtoe kwa
Ana majeraha, ana majeraha, waseme ukweli. Ngoja nikwambie. Siku zote nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Yaani panya akae nyumba ambayo ina chakula, atakula nguo. Si umenielewa? Kwa hiyo wale wenzetu, mchezaji huwezi ukamkopa, ana familia. Si umenielewa? Wewe unakaa hata wewe hapa ofisi ikikukopa mwezi wa kwanza, wa pili utatangaza kama tunavyotangaza leo hii. Unatangaza na hiyo energy kwa sababu unajua baada ya siku mbili kuna maokoto yanaingia. Lakini siku nikija hapo hujalipwa mshahara miezi miwili, lazima wewe nitakukuta umenyong'onyea. Sasa wenzetu kidogo wameyumba, lazima hiyo wakubali kwanza, wana changamoto hiyo. Sasa sisi mzigo upo. Wewe kila siku unaona watu wadhamini wanamiminika tu. Sisi tunahangaika kuleta wanachama huku. Tayari mfuko unatuna. Wachezaji wana tabia ya kuambiana, bwana Yanga kuna Yanga kuna. Kwa hiyo wanaenda wanaulizana, huwezi kwenda.
Wanaulizana,
Sasa ukienda huku ndo hiyo inabidi wahangaike wakalete mchezaji ambaye wewe dirisha dogo ukapate mchezaji mwenye kila kitu. Wao wanatafuta mchezaji katika muda ambao dirisha ndo limefunguliwa. Sisi tunatafuta mchezaji wakati mashindano yanaendelea. Hii AFCON inaendelea, Yanga itatoa mchezaji hapa kwa msimu ujao. Kwa sababu tunaona leo kinachofanyika, si umeelewa? Mchezaji unayempenda leo huwezi kumsajili leo leo, lazima uanze kumtafuta taratibu taratibu, aingie kwenye mifumo, umsajili kwa ajili ya misimu ijayo. Kwa hiyo misimu inayofuata ukimuona huyu, wewe unaweza ukashangaa. Leo engineer yuko Tanzania, yuko sehemu ambayo siwezi kusema, kaenda kufuatilia wachezaji kwa ajili ya nini? Ya msimu ujao. Lakini wao ukishafika huo msimu unaofuata ndio wanaanza kutafuta wachezaji. Automatically utapata wachezaji ambao wameisha mikataba yao. Utapata wachezaji ambao hawatakiwi hata timu moja kwenda kwa mkopo. Kwa mfano Konde Boy, timu zote zimemkataa kwa mkopo, wao ndio wameona ngoja tumrudishe, leo kiko wapi? Au mchezaji kama Baleke mchukue mlete Yanga, anakuofa goli nyingi sana, kwa sababu kwanza atalipwa kwa wakati, atakuwa na furaha, si umenielewa? Lakini atazungukwa na wachezaji waliokuwa bora wakina Pacome, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi pale pale. Lazima ili ufanye vizuri lazima uwe na viongozi wenye maono, wanaopenda kweli mpira, Lakini wanaojua kufanya vitu sahihi kwa wakati, lakini na pia kuacha kila mtu afanye kitu kwenye nafasi na weledi aliokuwa nao. Sio yani kuna muda ile timu hao wenzetu unaweza kumuona yule mhamasishaji wao, yeye ndio unaweza kumuona ndio mwenyekiti, kuna muda yeye ndio mwekezaji, yani vitu vyote kuna wakati wanamsusia yeye, ni kwa sababu organization structure yao haiko vizuri. Lakini Yanga tuko tofauti. Yanga tuna timu. Kwa hiyo nikueleze kwamba huyo mtu kama Joseph Guede mfano. Joseph Guede ukitaka mimi nikimsimulia mimi nitaonekana namsifia kwa sababu ni Yanga Afrika. Lakini subirini mechi huyu Msuva huyu akimaliza hapo, pigieni simu. Anamjua. Mpigieni simu Bangala. Anamjua Joseph Guede. Injinia wakati anamsajili Joseph Guede alishauriwa, akaambiwa sikiliza, huyo mchezaji tunaokuletea kwa hiyo ligi yenu, waambie magolikipa. Sawa.
Na mabeki.
Akipiga no, magolikipa ndo alipewa hiyo tahadhari.
Magolikipa tu. Okay.
Akipiga akiwa ndani ya box asifate. Akifata awe na bima ya afya kwa sababu anaweza akajikuta yupo kwenye matatizo. Kwa hiyo
Umefuatilia mkutano mkuu wa Simba?
Sasa nilikuwa safarini, sijaufuatilia, lakini nimepita pita mitandaoni nimeona kuna vitu vinaendelea.
Ukadaka nini?
Nimeona kuna wametaja mafanikio yao kama klabu. Hii sasa ndo tunasema ukiwa na taasisi isiyokuwa na viongozi ambao wanafahamu vizuri majukumu yao, lazima mtakapoenda kwenye mkutano mkuu mweke mafanikio yale ambayo kiuhalisia hata timu zilizoshiriki Ndondo Cup haziwezi kujisifu kwamba yale ni mafanikio.
Kwani kujisifu kwa ajili ya Community Shield kuna tatizo?
Sasa kwangu mimi Yanga
Tuzo ya mashabiki bora wa Afrika kuna tatizo?
safi, umekuja vizuri sana. Timu ya mpira sawa sawa sawa, iko hivi
Ufunguzi wa kishindo wa AFL kuna tatizo? Kupanda mlima Kilimanjaro, kuzindua jezi.
sawa, iko hivi. Timu yote ya mpira duniani inaanzishwa ili ibebe mataji yoyote, ndio mafanikio ya kwanza, kwa sababu sisi sio wauza vyombo.
Community Shield.
Sawa, tutakuja huko. Ukijisifia kuhusu ngao ya jamii kwamba ndiyo mafanikio, manake wewe tunaamini unasajili kikosi chako kwa sababu ya vikombe kama hivi vya ndani, ambapo si vidharau kwamba ni vidogo, lakini kwamba wewe unasajili ili upate ngao ya jamii. Sisi Yanga tunasema tunapoitaka ngao ya jamii tunaichukua muda wowote kwa sababu ya ubora. Kama tumeweza kuchukua ubingwa pasipo kufungwa, manake katika nchi hii hakuna timu ambayo sisi tukaamua tuifunge tukashindwa. Hata hao EF walitufunga na nyinyi wenyewe mnajua kwamba timu yetu ilikuwa na fatiki, si ndio? Lakini wangetukuta kwamba tuko physical fit, hatujatoka kwenye mashindano makubwa, wale wangechakaa. Na ndio maana unaona kabisa wakirudi raundi ya pili tunawapiga nyingi. Si umeelewa? Na laana tukawaachia kabisa timu yao ipate matokeo. Sasa turudi katika hayo mafanikio. Sisi tukienda kwenye AGM, tunaenda mwaka huu, tutataja mafanikio yetu ya msimu huu. Kwanza tutaanza na msimu ulioisha. Tulienda fainali. Lakini tumechukua ubingwa, si ndio? Tukachukua na ngao ya jamii, tukachukua na FA. Unaona hayo mafanikio? Tumebezi kwenye mambo ya msingi ambayo klabu inapaswa kuwa ndio objective zake, kwamba makombe msimu huu sasa. Pamoja kwamba tumekosa hiyo ngao ya jamii ambayo nikisimulia hapa yaliyojitokeza nyinyi wenyewe mnajua, golikipa hakai kwenye mstari, penalti zinapigwa, waamuzi wanaacha, yale hatuwezi kuzungumzia. Sawa? Tuliwapa kama zawadi, lakini tutabeba ubingwa wa ligi. Hayo ni mafanikio. Tumempiga mtani wetu goli 5. Umeelewa? Hayo ni mafanikio kwa sababu usipomfunga mtani wako akikufunga wewe, hata yani ukiacha
Maana hiyo ndo target yenu sasa. Maana yani hiyo ndo ushindi wenu.
hiyo ni furaha yetu. Unajua kuna target na furaha.
Yaani mafanikio yanakuja baada ya malengo.
Mimi nakuelezea kwanza,
Kwa maana hayo ndo malengo yenu, target yenu.
nakueleza hivi. Ukimfunga mtani ni sehemu ya malengo. Ukichukua makombe ni sehemu ya malengo.
Okay.
Kwa hiyo sisi hapa tukipigwa na mtani, maana tutasema da, hatujatimiza lengo, kwa sababu lengo ilikuwa tumpige mtani goli nyingi. Kwa sababu kumfunga sio story. Tushamfunga sana. Sasa sisi ndio tunaongoza kwa kumfunga bwana. Lakini je, mmempiga goli nyingi mara ya mwisho lini? Ndio hiyo watu wanaanza kutafuta makaratasi, aitwe mzee hapa sasa, tunataka kizazi hiki kilichozaliwa sasa hivi kishuhudie goli hizi nyingi na kumpa zawadi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumepiga nyingi, lakini tumeingia makundi.
Kindoki, muda wetu hauturuhusu sana.
Hayo ni mafanikio kwa sababu hatujaingia kwa muda mrefu kwenye michuano Ya kimataifa.
Okay.
Si ndio?
Sawa,
Yes. Kwa hiyo nasema na yapo mengi kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Naweza nikakwambia hapa kama ulisikia kuna project ya uwanja, basi klabu ya Yanga ndio itakuwa klabu ya kwanza Tanzania ya wanachama kumiliki uwanja wake tena ukiwa mjini.
Nadhani tukutane kesho ndio kitu cha msingi. Machinga Complex saa ngapi? Kuanzia saa ngapi?
Saa 3 kamili tutakuwepo pale, lakini kubwa tu tusisitize, tuwaombe viongozi wa matawi ambayo yako nje ya mji tuwasiliane, na naomba niwape namba yangu ili kuweza communicate na mimi kwa ajili ya kuweza kuweka logistics sawa.
Kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Sawa.
Wakinipigia kwa 0688 90 3007 watanipata na tutaweka logistics 0688 90 3007.
Rudia tena vizuri. Sawa sawa. Kindoki, neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa Watanzania, kwa Wanayanga ni kwamba tujiandae. Tuna mashindano makubwa na tuna mechi kubwa inakuja na ngumu dhidi ya CRB. Ni mechi ambayo tukishinda ita project kwamba sisi sasa matarajio yetu ni yapi kwenye group stage kwenda robo finali. Timu tunayo nzuri na wategemee kitu kizuri, lakini cha msingi tutakaposhikamana na tutakapoitana, watu wa Dodoma wasituangushe kuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Tusitegeane kwenye hilo, uwanja ujae, kila mwanayanga atimize wajibu wake. Sisi kesho tutatimiza wajibu wetu kama viongozi kurasmisha watu pale, lakini wao itakapofika siku ya mechi wasisahau kwamba wana jukumu la kuja uwanjani na kumshughulikia Mwarabu, kwa sababu sisi Yanga ndio klabu inayoongoza kwa kuwapiga Waarabu wanapokuwa majumbani mwao. Sasa safari hii nataka tuwapige wakiwa pale nyumbani.